إن الحمد لله نحمده تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. ويقول سبحانه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuchukua fursa hii kuihusia nafsi yangu sambamba na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Inna lilmuttaqina mafaza, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Waislamu, katika Ijumaa ya leo tutakuwa na maudhui iliyobeba kichwa cha habari Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, wale wenye huruma ndio Allah tabaraka wa taala atakuwa nao na yeye atakuwa na huruma nao. Tumependelea kuzungumzia maudhui haya kutokana na wakati tuliokuwa nao. Huruma zimetoweka katika kila janib, katika kila pande. Hivyo basi tumeona ni bora zaidi kukumbushana katika haya. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin wadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Ndugu zangu katika imani, watu wa kwanza ambao wanatakiwa wawe na huruma ni maduati, lilmad'uwina, kwa wale wanaowalingania, lilumma, kwa umma kwa ujumla, walilmutaallimina, na kwa wale wanaojifunza, na kwa wale wanaotafuta ilmu. Wallahi nathubutu kusema kwamba huruma zimepungua kwa kiasi kikubwa kwa maduati, kwa mashekhe, juu ya awamu nas, juu ya almad'uwina. Imefikia wakati kuubebesha umma mambo ambayo ni mazito mno, mambo ambayo almad'uwa la yastafidu minha shay'an, anayelinganiwa hafaidiki na chochote, hafaidiki na chochote, kwa sababu Anayelinganiwa kuna mambo muhimu, kuna mambo makubwa ya msingi anatakiwa ayajue. Katika hayo ni kujua tahara yake, ni kujua swala yake na kujua ibadati nyingine katika ufahamu uliokuwa sahihi. Kwa hiyo huruma zinahitajika, na watu wa kwanza ni maduati. Tunatakiwa tuwe na huruma sana na umma huu aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hii ndiyo sera aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Alikuwa na huruma za hali ya juu juu ya umati wake. Yakulu fi dhalika jalla wa ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyu mtume hakutumwa kwetu sisi isipokuwa ni rehma kwa walimwengu kwa ujumla. Na ndiyo maana Mtume Muhammad himma yake, huruma yake kubwa ni kuhakikisha kuwa watu wanakubali dawa ya Allah tabaraka wa taala, watu wanakubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo mtume akafanya juhudi za hali ya juu katika kufanya dawa akiwa ndani ya mji wa Makka katika miaka 13, yad'u ila tauhid, analingania umma katika kumfahamu Allah tabaraka wa taala. Angalia namna alivyokuwa na huruma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad huyu anaenda Taif kule kuulingania umma, lakini hatimaye wale sufaha wasiofahamu ukweli wa majambo wanaenda kumtoa na mawe, wanampiga mawe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka wanakuja malaika wakimtaka idhini Bwana Mtume Muhammad kwamba sema chochote kile tuwafanyie hawa watu ambao wanakuadhibu kiasi hichi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi aliyokuwa nayo, kwa huruma alizokuwa nazo, akamwambia waache, kutatoka katika migongo yao kizazi kitakuja ukubali Uislamu, kitakuja kubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sadaqa man sammaka raufur rahim, sadaqa man sammaka raufur rahim. Amesema kweli yule ambaye ya kwamba wewe ni katika watu wenye huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila lahdhati alakhira, mpaka kikomo cha mwisho anaondoka ami yake Abu Talib, anamlingania kilma hichi cha la ilaha illa Allah. Ya ammi qul la ilaha illa Allah, ya ammi qul la ilaha illa Allah. Sema hii kalima hii ya la ilaha illa Allah ni kalima ambayo itakusaidia wewe siku ya Kiyama. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma na waja wa Allah tabaraka wa taala ndio ambao Allah tabaraka wa taala atakuwa nao, atakuwa na huruma nao. Hawezi kuwa na huruma kwa mtu ambaye hana huruma na wenzake. Na huruma kubwa ni kwa maduati juu ya hawa almaduuin. Umma leo unahitajia dawa, umma leo unahitajia ukalishwe chini, ufundishwe Uislamu. Lakini haya ambayo yanakwenda sasa hivi hayawezi kuleta tija yoyote. Nusra yetu ni sisi kukaa chini kuwasomesha watu wakafahamu Uislamu, na hii ndiyo huruma ya kweli, si kuwakusanya watu Ukawapandikiza misimamo, ukawapa masala ambayo ni mazito, ambayo hawafahamu chochote, wakati kuna mambo ya msingi ambayo Muislamu anahitajika kuyajua, kuanzia hiyo tahara yake, swala yake. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo katika umma huu vinapiga chenga kwa watu wengi sana. Lakini leo hii tunaenda katika vitu ambavyo hawafahamu isipokuwa watu ambao ni wasomi. Wasomi waliobobea ndio wanafahamu masala hayo. Ni masala ambayo sio saizi yao. Ndugu zangu katika imani, Nabiyuna Nuh alayhi salam amefanya kazi ya dawa miaka 950, anawalingania watu wake kuhakikisha kuwa wanasimama katika mstari ulionyooka. Wama amana ma'ahu illa qalil. Katika miaka hiyo ambayo alifanya juhudi kubwa Nabii Allah Nuh alayhi salam, wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna walioamini isipokuwa ni watu wachache. Yaqulu tabaraka wa taala, inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumak min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Hii ndiyo kazi aliyoifanya Nabii Allah Nuh alayhi salam, huruma zilizokuwa zimemjaa katika nafsi yake juu ya umma kuona kwamba unapotea, unaabudia kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Akafanya juhudi hizo katika miaka hiyo 950. Wama amana maahu illa qalil. Ayuha duat, enyi maduati katika wakati wetu tuliokuwa nao, tuweni na huruma na huu umma. Umma unateketea, umma unahitaji dawa, umma unahitaji kuwekwa chini na kufundishwa na kusomeshwa Uislamu uliokuwa ni sahihi. Ama haya masala ya husuma, uadui, watu kuachana, watu kutengana, haya hayasaidii na sio katika huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Waoneni huruma watu walioko katika ulimwengu, Allah atakuwa na nyinyi, Allah na nyinyi atawaonea huruma. Kaifa yarhamukum wa antum la tarhamuna ibadahu, vipi Allah atakuwa na huruma na nyinyi ile hali nyinyi hamna huruma na umma wake, nyinyi hamna huruma na watu. Huruma ya kweli ni kumuona mwenzako anapotea, ukamuongoza katika njia ya sawa sawa, ukamwambia hii ndiyo haki, shikamana nayo. Hii ndiyo huruma ya kwanza, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama walivyokuwa as-salaf wema waliopita. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun 'alaykum bilmu'minina raufur rahim, bilmu'minina raufur rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, thumma salatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Ndugu zangu katika imani, katika upande mwingine wa huruma ni sisi kuwa na huruma juu ya ndugu zetu waliotangulia katika maisha mengine, maisha ya akhera. Ni sisi Waislamu kuwa na huruma na ndugu zetu ambao wametangulia katika maisha mengine, maisha ya akhera. Wallahi, katika wakati wetu tuliokuwa nao, ndugu zetu waliotangulia waliondoka duniani, baada ya kuwazika, sisi Waislamu tunakuwa tumemaliza. Hakuna Muislamu ambaye anathubutu kukaa chini na kuwaombea wazazi wake, kuwaombea ndugu zake Waislamu waliotangulia. Hana muda wa kukaa chini kabisa. Siku ya mwisho kumzika ndiyo amemaliza. Vipi Allah tabaraka wa taala atakuwa na huruma na wewe? Vipi wategemea rehma kwa Allah tabaraka wa taala ile hali wewe huna huruma, si kwa watu walio hai wala kwa watu waliotangulia? Je, hivi umekaa siku moja ukamkumbuka mzazi wako, ukapatwa na huruma juu ya mzazi wako, ukamwombea dua? Angalia wema walivyokuwa, walikuwa vipi juu ya ndugu zao waliotangulia. Walikuwa ni watu ambao wanawaombea sana ndugu zao waliotangulia na kuwatakia maisha mema huko waliko. Hivi ndivyo inavyotakikana ndugu zangu katika imani, lakini kwa sababu huruma zimetoweka katika nyoyo zetu, na kama wapo watu hao ambao wanakaa chini wakakumbuka kwamba kuna ndugu zetu wametangulia, tukae chini tuwaombee, Allahumma illa qalil. Lakini Muislamu wa kweli ni yule ambaye yatadhakkar amwata almuslimina, ni yule ambaye anakaa chini akawakumbuka ndugu zake Waislamu waliotangulia. Wayukthir lahum min ad-du'a, akazidisha kuwaombea wao, akawatakia rahma na maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hakadha kana salaf, hivi ndio wema walivyokuwa wakiwakumbuka ndugu zao waliotangulia. Wallahi, huruma kwetu sisi zimetoweka. Turudisheni huruma kwa watu walio hai na kwa watu waliotangulia. Haiwezekani wazazi wako wametangulia, lakini hujawahi kukaa chini na kuwaombea, kuwatakia maghfira, kuwatolea sadaka, hujathubutu kufanya kitu kama hicho. Vipi Allah tabaraka wa taala atakuwa na huruma na wewe? Wategemea huruma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, vipi atakuonea huruma ile hali wewe mwenyewe huna huruma kwa wale waliotangulia? Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ndugu zangu katika imani, katika janibi nyingine, katika upande mwingine wa huruma ni rahmatun bil fuqara wal masakin wasadaqatu lahum wa it'amuhum wa kiswatuhum. Katika janibi nyingine ya huruma ni wale wenye nafasi zao kuwaonea huruma watu ambao ni maskini, watu ambao ni wanyonge, kwa kuwapa sadaka, kwa kuwalisha na kuwavisha. Hiyo ndiyo huruma ya kweli. Leo tuna maskini wangapi katika mji wetu? Tuna watu wangapi ambao wametuzunguka ni wanyonge? Wewe una nafasi yako, Ya kifedha Allah tabaraka wa taala amekupa. Je, ni maskini wangapi umewasaidia? Ni mafakiri wangapi umewatatulia shida zao? Wallahi, Allahumma illa qalil, hakuna isipokuwa ni wachache ambao Allah tabaraka wa taala amewapa imani. Jazahumullahu khaira, Allah walipe kila la kheri, awaongezee katika zile kheri walizozifanya katika mizani alhasanat yauma yaqumu alashhad. Lakini wengi katika watu wenye nafasi zao Allah amempa kipato na jirani yake ni mtu mnyonge maskini, lakini hana huruma naye, hana muda wa kumuuliza, hana muda wa kumsaidia, hana muda wa kumwangalia namna gani anaishi, anakula nini. Lakini yeye na familia yake anakula vizuri, anavaa vizuri, anakaa katika nyumba nzuri, lakini huruma kwa watu ambao ni wanyonge, watu ambao ni maskini. Ndugu zangu katika imani, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, tumcheni Allah tabaraka wa taala, tujipambe na sifa ya huruma ili Allah tabaraka wa taala awe na huruma na sisi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ndugu zangu katika imani, maskini anapokujia, fakiri anapokujia, ukamuonea huruma, ukamsaidia, ndiyo hapo Allah tabaraka wa taala atakuwa na yeye, atakuwa na wewe katika hali zote, atakusaidia, kwa sababu hizi ndio sifa za waumini kwa ujumla. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadin wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira aljasadi bisahari walhuma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana huruma kwao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira jasadi bisahari walhuma. Kiungo kinaposhtakia maradhi, basi mwili mzima kwa ujumla unashtakia maradhi. Man kanat fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama. Yule ambaye atakuwa katika shida za ndugu yake, basi Allah tabaraka wa taala na yeye atakuwa naye. Yule ambaye ataondoa shida za ndugu yake Muislamu, akamsaidia, akamtatulia matatizo yake, basi Allah tabaraka wa taala huyu ndio ambaye atakuwa naye. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allahumma la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.